Kazi kwa bidii na maendeleo ya kweli. Licha ya kufanya kazi kwa bidii, ni lazima tuwe na mpango mkakati wa serikali sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Dira yetu ya Ndanda ya miaka 5 ijayo, natamani Ndanda iwaje? Ndanda tunayoitaka baada ya miaka 5 ni Ndanda yenye barabara zinazopitika, maji ya kutosha, vijana wenye ajira, wakulima wenye kipato kikubwa, huduma bora za afya na elimu, pamoja na mazingira safi na salama. Hiyo ndiyo Ndanda ya Mboneche. Dira hii itawezekana kwa ushirikiano wote. Sisi tukishirikiana kwa pamoja, hii dira inawezekana. Nina vipaumbele vichache nilivyoviainisha hapa. Kipaumbele changu cha kwanza ni upande wa miundombinu. Katika miaka 5 ijayo tunapigania uboreshaji wa barabara za ndani ya kata, matengenezo ya madaraja na makaravati, na tayari kazi hii imeshaanza tena kwa spidi ya 5G. Ndugu zangu wanaolima na ndanga wanafahamu kinachoendelea kule, lakini hata wanaolima nguni wameona, wameshuhudia kwa macho. Hii ni ishara ya kwamba kazi imeanza kufanyika. Hiyo ndiyo Ndanda ninayoitamani mimi. Tulikuwa na daraja lililovunjika zaidi ya miaka 3, lakini kwa kipindi kifupi sina maelezo ya kusema, picha inajionyesha.
Mimi sijawahi kupata hata wala nini wananitenga. Na kingine nakuomba munisaidie hela ya msingi ya biashara.
Ah, sawa. Jina lako?
Jina langu Moses.
Mheshimiwa, haya ndio maji tunayokunywa. Hilo la kwanza. Sawa. Sasa ningemwomba mtu wa RUWASA sijui ajaribu kunywa haya maji yeye. Anywa haya maji. Haya maji kipindi cha nyuma tulikuwa tumezoea muda wa masika ndio yanakuwa maji ya aina hii. Lakini sasa hivi jua limeanza, ni kiangazi, lakini bado tunaendelea kunywa maji ya aina hii. Hilo la kwanza. La pili, kijiji chetu cha Tuungane tulijitolea wananchi kuchangishana, tukauziwa mabomba na wamisheni ambayo yalitumika, wakatandika mabomba, maji tukawa tunakunywa. Ukaja mradi mkubwa ambao aliidhinisha Rais milioni kama 900 kitu kama hicho, tukatandikiwa mabomba, wakayafikia mabomba, lakini cha ajabu yale mabomba hayajaanza kufanya kazi, wamekuja kuyafukua.
Kilichonileta hapa, kwanza swala la maji limeshajibiwa, ila nina nyongeza. Wanasema kwamba haya maji yanatakiwa yaletewe chekeche ili yachuje maji tupate maji safi. Lakini miaka inakwenda miaka inarudi, chekeche halionekani, sielewi liko sayari ya ngapi hiyo chekeche. Maana kama ni sayari zote wazungu wameshaenda na kurudi, lakini chekeche la kuchuja maji halipo.
Ile hali ilisimama kutokana na changamoto zilizokuwa zimetokea kule, lakini hela zimeombewa, ule mradi utaendelea. Na ishu kubwa iliyokuwepo kule, mabomba kufukuliwa. Yale mabomba yalilazwa, lakini yalikuwa hayajaunganishwa. Yalilazwa tu mabomba kama mabomba, hayakuwa na maunganisho, kwa hiyo yalikuwa hayana mawasiliano. Na kikubwa mpaka yakawa yanafukuliwa, maji kufukua kwa ajili ya kuyaunganisha, wananchi watuungane wapate maji vizuri. Na katika hilo, ile kazi inatakiwa ianze wiki hii, maana tulikuwa tunasubiria hela, hela zishaingia. Kwa hiyo natumaini wiki hii ile kazi itaanza. Kwenye swala la uzito wa maji, hali ya maji kuchafuka, Ni kutokana na hali ya chanzo chetu jinsi kilivyo. Lakini Mheshimiwa Diwani, kule juu kuna changamoto moja kwenye kile chanzo. Kule juu tuna wia mbili, vyanzo viwili. Kuna chanzo cha zamani na chanzo kipya. Chanzo cha zamani kwa hali ya ongezeko la watu kikawa hakitoshi, ndio maana serikali ikaleta hela kule. Chanzo kipya kilipojengwa imekumbana na changamoto ya ujenzi wa ile barabara kule, ambayo tunapata hasara ya ile mitaro iliyowekwa ya barabara. Chanzo kilitangulia ndo barabara ikafata. Chanzo kiko chini, barabara iko juu. Ile mitaro kama umepandisha mpaka juu kuelekea na Mdimba, ile yote imeelekezwa kwenye njia ambayo maji yanapita kwenye chanzo, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo inapelekea mvua zikinyesha maji yote yanashukia chini kule na kwenda kuchafua maji. Lakini kitu kikubwa hapa, Bi Neema alikuwa anaelezea issue ya Chekeche ambayo ni chujio. Hii issue ya Chekeche ambayo ni chujio ipo katika serikali kuu, ambayo sisi tumeshatenga bajeti na tushaiposti, tunasubiri serikali kuu ipitishe. Ina maana sisi tunaendelea kufuatilia.
NIDA hatufanyi kazi peke yetu. NIDA tunashirikiana na mamlaka nyingine, mamlaka ya serikali ya mtaa, kwa maana serikali ya mtaa, kijiji, kata. Tunafanya kazi na mamlaka ya idara ya uhamiaji, na lengo kuu la idara ya uhamiaji ni kwa ajili ya kutambua uraia wa waombaji. Kwa hiyo NIDA kama NIDA, sisi jukumu letu ni kukusajili, lakini nani anayekutambua ni mtendaji wa kijiji, mtaa, kata, na kwenye swala zima la uraia ni afisa uhamiaji. Na ndio maana mnaona kwenye mazoezi yetu yote lazima tuwe na watendaji wa vijiji, kata pamoja na maafisa uhamiaji. NIDA hatufanyi kazi peke yetu bila uhamiaji.
TASAF wakati inaingia na kufanya utambuzi wa nani aingizwe kwenye mpango wa TASAF kaya maskini na nani aachwe, mpango ule ulikuwa unafanyika katika ngazi ya vitongoji na vijiji. Kwa hiyo kama huyu bwana Moses amekosa huo mpango, ni sisi wenyewe katika ngazi zetu hatukutambua. Kwa hiyo masuala kama haya yanapokuja vijijini, ni sisi wenyewe wa kuweka vipaumbele kwa watu muhimu kama hawa, tuwatambue na tuwape hiyo sapoti. Na kwa bahati mbaya sana kwenye mradi ule ni kama sasa umemalizika, utakuja utaratibu mwingine ambao tunausubiri. Utakuja lini? Bado nadhani mambo hayajawa.